Cheza tuko very down, yani tumeingia kwenye intensity na ile pace ya kwao. Sisi Yanga tunatakiwa tushinde. Yako mambo mengi kila mtu anatamani kuyasema, kuwafikishia huu ujumbe. Bottom line tunatakiwa tushinde kesho, hakuna kingine. Bottom line tunatakiwa mipango na kudra za Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa
Leo tunakwenda kuiandika historia hiyo ya kuwa na uwanja wa kisasa unaomilikiwa na klabu yetu ya Young Africans.
Jangwani. Sasa niwaambie, hakuna klabu tajiri kama Young Africans hapa katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa, kuna mechi tano zimebaki, tatu ziko nyumbani, mbili away. Tunaweza kufanya mabadiliko.
Itazame China ya sasa jinsi ilivyo, ni tajiri sana. Tukirudi miaka 100 nyuma, hapa palikuwa ni pango la umaskini, ujinga na njaa, sehemu iliyokuwa imefunikwa na giza la kukata tamaa. Ndani ya mazingira hayo akainuka mtu mmoja na kutamka kauli ya kishujaa na kusema kuwa tajiri ni jambo la utukufu sana. Kauli hiyo iliwapa wananchi motisha na uhuru wa kutafuta utajiri binafsi na kuanzisha biashara baada ya miaka mingi ya kuaminishwa kuwa utajiri ni dhambi. Baada ya kutoa kauli hiyo, kila mmoja alimtazama usoni na kusema, kama si cha Arusha ni cha Machame, tutatajirikaje sasa? Wakati wengi walikuwa wanauliza kivipi, yeye akawajibu kwa kauli iliyoingia kwenye vitabu vya kihistoria: haijalishi kama paka ni mweusi ama ni mweupe, mradi tu anakamata panya, basi huyo ni paka mzuri. Waliomwelewa ni wachache. Kiufupi, simulizi ya China ilibadilika tangu alipompata Deng Xiaoping. Wapo watakaosema vipi kuhusu Mao Zedong? Ukweli utawasili na kusimama pale pale. Mmoja alifanya China isimame na mwingine akaifanya China itajirike. Tutoke Beijing tusafiri moja kwa moja hadi Jangwani. Hapo ndipo iliposimama Yanga ya Mshindo Msolla na viongozi wengine waliandika kurasa zao za historia. Nyakati zikabadilika, akaja Engineer Hersi Said. Yanga zote zimepita kwenye vipindi vya mafanikio, ila Yanga Engineer imeandika sura mpya iliyojaa uthubutu, ustaarabu wa uongozi na mafanikio yaliyovuka mipaka ya Tanzania. Kama alivyofanya Deng Xiaoping kuibadilisha fikra ya uchumi wa China, ndivyo Engineer Hersi alivyoibadilisha fikra ya uendeshaji wa Yanga. Aliongoza klabu kuingia kwenye mfumo wa kisasa wa uwekezaji wa hisa na kufanya mabadiliko makubwa ya kikatiba yaliyoimarisha uwazi, uwajibikaji na weledi katika utawala. Yanga ikaacha kutazamwa kama klabu ya kawaida, ikaanza kuonekana kama taasisi yenye dira, misingi imara na uwezo wa kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika. Yanga iliyokuwa inatembeza bakuli ikapotea. Yanga iliyokuwa inalilia usajili ikapotea. Yanga inayodaiwa mishahara haisikiki tena kwenye vyombo vya habari. Mapinduzi haya hayakuishia ofisini. Uchumi wa klabu ukapata pumzi mpya. Wadhamini wakubwa wakaanza kuiona Yanga kama mahali salama pa kuwekeza. Chapa ya klabu ikazidi kung'aa, mapato kutokana na jezi, nembo, viingilio na mikataba ya udhamini yakapanda kwa kiwango kikubwa. Ile Yanga iliyokuwa inatembeza bakuli hii leo unaambiwa ina thamani ya bilioni 100. Yanga ikathibitisha kuwa mafanikio ya uwanjani hujengwa pia na uimara wa kiuchumi nje ya uwanja. Ndani ya uwanja, historia ikaendelea kuandikwa. Usajili wa wachezaji wenye ubora, makocha wenye uzoefu na maandalizi ya kisasa vilifanya Yanga kutawala soka la Tanzania na kutoa mataji ya Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine. Hivi sasa Young Africans back to back mara tano na wanasema mwakani tena. Heshima ya jezi ya kijani na manjano ikazidi kung'ara, huku wapinzani wakianza kuingia viwanjani kwa tahadhari kubwa wanapoikabili hiyo timu. Ndoto za wananchi hazikuishia Tanzania. Yanga ikafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikatinga hatua ya makundi na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Yanga hii ya mafanikio yaliyofungua kurasa mpya katika historia la soka la Tanzania. Kazi hiyo ikamfanya Engineer Hersi kuaminiwa na bara zima, akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa muungano wa klabu za soka Afrika, African Club Association, nafasi inayoinua heshima ya Yanga na kuitangaza Tanzania mbele ya Afrika nzima. Siku ya hii leo ni siku ya muhimu. Tunasherehekea siku yako ya kuzaliwa Engineer Hersi. Tunasherehekea pia maono, ujasiri na uongozi uliobadilisha simulizi ya Yanga. Viongozi hupimwa kwa alama wanazoziacha kwenye historia, nao wameacha alama ambazo vizazi vitasoma kama fahari. Wewe ni zawadi pekee kwa klabu ya Yanga. Tunakuombea afya njema, hekima na maisha marefu ili uendelee kuandika kurasa nyingine za mafanikio. Kama uongozi ungeamuliwa kwa kura za mioyo ya mashabiki wengi wetu, tusingesita kukuchagua tena, kwa kuwa matendo yako yanazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno.
Heri ya siku ya kuzaliwa rais wa wananchi. Kuna mtu ambaye alibadilisha China kwa kauli moja, alafu kuna mtu ambaye alikuwa kijana anavaa suruali imechanika, wengine wakasema ni kijana wa ovyo kutoka Kinondoni kabisa, anayelijua vizuri jiji la Dar es Salaam. Aliingia pale Jangwani na kusema hatuwezi tukaishi hivi, tunahitaji kubadilisha historia ya klabu hii. Hii klabu ni tajiri, na kweli aliyoyanena ndiyo aliyoyatenda. Hakuna siasa, bali vitu vinaonekana. Ni watu wachache wenye uwezo wa kuzaliwa na kipawa hiko, na Mwenyezi Mungu ameficha hiyo amana kwenye moyo wako. Kila mwana Young Africans atopita hivi hivi bila kusema asante sana injinia, asante Mwenyezi Mungu kwa kumleta injinia kwenye ardhi ya Tanzania. Mimi ni Almachius Kanyasi.